Mheshimiwa Dr. Alex Gehaz Malasusa, mkuu wa kanisa KKKT, Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu Elinaza Sendoro pamoja na Mama Joy Sendoro, wazazi wa marehemu baba yetu askofu ambaye amelala mbele yetu hapa leo, maaskofu wakuu wote kutoka kwenye dayosisi zote Tanzania, wasaidizi wa maaskofu, waheshimiwa maaskofu wastaafu wote mlioko, makatibu wakuu wa dayosisi za KKKT, mzee wetu Mheshimiwa Cleopa David Msuya, waziri mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa rais, mama yetu Mama Regina Lowassa, mjane wa waziri mkuu mstaafu ambaye yuko pamoja nasi hapa. Naomba kutambua uwepo vile vile wa waheshimiwa mawaziri, Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulika na mipango pamoja na uwekezaji, pamoja na Mheshimiwa Jerry Silaa, waziri wa habari na mawasiliano, kaimu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Lazaro Twangi, na Bi Mwanahamisi Mkunda, mkuu wa wilaya ya Mwanga, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko pamoja hapa, Mheshimiwa Advocate Joseph Tadeo, mbunge wa Mwanga, pamoja na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, viongozi wa serikali, wa vyama vya siasa. Naomba nitambue uwepo wa familia ikiongozwa na Mama Askofu Mama Mary Stella Sebastian Kilato, pamoja na watoto Eric na Erika, wachungaji wote, wakuu wa vituo na taasisi za kanisa, watumishi wa kanda za kanisa. Tumepata jina leo jipya linaitwa Wacharo, na Wacharo wote mlikotoka huko kuja kuungana pamoja nasi, waombolezaji wote na wanamwanga, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana dayosisi ya Mwanga, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwanza kwa kutupa kibali cha kukutana hapa leo wote tukiwa wazima, pamoja na kwamba tukio tulionalo ni tukio ambalo linafanya moyo wa kila mwanadamu kuwa moyo wenye simanzi. Tunamshukuru Mungu kwa wale mliosafiri kutoka mbali kuja hapa kuungana pamoja na diocese, familia na baba askofu kwa ajili ya kuja kumsindikiza baba askofu wa jimbo hili. Mimi leo nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli kama alivyosema baba askofu mkuu wa kanisa Dr. Malasusa, Mheshimiwa Rais alipata taarifa ya kuondoka kwa baba askofu Sendoro na alituma salamu kwake yeye mwenyewe, lakini vile vile alifanya hivyo kwa vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais aliguswa sana na msiba wa baba askofu na alitamani sana yeye mwenyewe angeweza kushiriki kumzika, lakini bahati mbaya kutokana na ratiba nyingine ambazo zimekuwepo ameshindwa kufanya hivyo, na akanielekeza mahali kokote niliko nije kuungana pamoja na wanamwanga kwa ajili ya kumwaga baba askofu siku hii ya leo. Sasa wakati tumekaa hapa, alipomaliza kuzungumza mzee Msuya, baba askofu alizungumza neno ambalo yale niliyokuwa nimekusudia kusema ilibidi niyaache, kwa sababu alisema wakisema wazee hupaswi kurudia. Sasa mimi nikaangalia wale wote waliosema toka mwanzo, wengi wazee, akiwemo na mzee Cleopa Msuya. Nikajiuliza, mkuu wa kanisa pengine alihisi nataka kusema mengi, amenipa tahadhari nisiseme mengi. Na baba askofu, mimi ni mtiifu, ninaheshimu hilo, sitasema mengi, lakini moja walau, kwa sababu nimefika hapa, ningetamani kusema tu. Kwanza ni neno la pole. Pole tunaitoa kwanza kwa familia, mjane wa marehemu, watoto Eric na Erika, pamoja na watoto wao ambao ni wajukuu wa marehemu. Lakini kwa wazazi wake, Baba Askofu mstaafu Sendoro pamoja na Mama Joyce kwa kupotelewa, kwa kuondokewa na mtoto wao. Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu, kwa wanamwanga na Watanzania, ni tarehe ambayo itakumbukwa sana. Ilikuwa siku ya mshtuko mkubwa, kwa sababu jambo lisilokuwa la kawaida lilitokea kwenye nchi yetu. Akaondoka kiongozi wetu wa kiroho, tena katika umri mdogo, na bahati njema sana alikuwa kiongozi ambaye alikuwa ni mtu anayehubiri umoja na upendo. Na ndio maana msingi wa dayosisi huu umejengwa kwenye neno moja, wote wawe na umoja. Mahali popote palipo na umoja hakuna jambo linaloshindikana. Amesema vizuri Mzee Msuya kuwa moja ya kazi mlionayo kama dayosisi ni kupata mtu badala yake kusimama kwa zamu yake kufanya yale yote mema ambayo alikuwa akiyahubiri na kuyaishi, lakini muhimu zaidi kuifanya dayosisi iweze kupiga hatua mbele. Sisi tuliotoka mbali kuja kuungana pamoja nanyi, na kwa niaba ya serikali tumekuja kuwapeni pole na kuwatia moyo na kuambieni kama alivyosema wakati wa mahubiri Baba Askofu kwamba tarehe ya kuondoka itafika kwa kila mmoja wetu. Hatujui nani ataanza, lakini kwa kweli na kwa uhakika basi tarehe hiyo itafika, kwa sababu imeandikwa mahali fulani, kufa mtakufa na hakika mtakufa. Alichosema ni kweli kwamba kila mtu angetamani aendelee kuwepo, na yeye mwenyewe Baba Askofu akasema pamoja na kwamba yuko pale, angetamani bonus kidogo iongezeke ili awepo aendelee kufanya kazi ya kuhubiri Injili, na hili ni tamanio la kila mmoja kuendelea kuwepo. Sasa katika mazingira kama haya, Baba Askofu, tunafanya nini sisi tuliobaki? Hatuna cha kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo yametufikisha hapa leo. Lakini tuna jambo moja la kufanya. Kwanza, kuyakumbuka mema yote aliyokuwa akitenda kwenye dayosisi yake, yale aliyokuwa akiyahubiri, umoja aliyoujenga kwenye dayosisi hii. Hiyo ndio zawadi pekee tunaweza kumpa baba yetu wakati wa pumziko lake. Wakati ametuacha tukiwa na wamoja, imani yetu ni kwamba atakapokuwa akituangalia huku aliko, atuone dayosisi tukiwa na umoja zaidi kuliko alivyotuacha, atuone tunashirikiana zaidi, atuone tunavumiliana zaidi, na la maana sana atuone tukiwa tunaijenga dayosisi yetu ili itoke kuitwa dayosisi ndogo au mpya iwe dayosisi kongwe kwenye kanisa letu la KKKT. Nataka niwape pole tena wote, na hasa wewe mwenyewe mkuu wa kanisa, maaskofu wote mliokuja kuungana na wanamwanga wote kwa msiba mkubwa huu uliotokea. Tunalo jambo moja la kufanya, kuyaenzi mema yote aliyokuwa akiyaishi. Mimi nilikuwa nafuatilia mara nyingi mahubiri yake, kati wote alikuwa ni mtu anayepambania sana maadili yetu, tuendelee kuyalinda kwa wivu mkubwa. Tusiruhusu tamaduni nyingine za nje zije hapa zitugawanye kwa namna yoyote. Alikuwa akihubiri Utanzania wetu, umoja wetu, bila kujali dini zetu wala makabila yetu na mahali tunakotoka. Na ndio maana mtaona hata Wacharo pamoja na kwamba wako nje ya Mwanga, aliendelea kuwapa ushirikiano wakiwa huko, na ndio maana tuko hapa leo. Baba Askofu, naomba tena tuendelee kuliombea kanisa kama ulivyosema, tuiombee nchi yetu. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe anategemea sana kanisa, anawategemea Watanzania wote katika kuiendesha nchi hii. Hata hili ulilolizungumza, yeye mwenyewe alishatoa maelekezo ya uchunguzi kufanyika haraka iwezekanavyo ndani ya chama chetu. Tumeshazungumza na Watanzania wanaendelea kuzungumza. Hili ulilolisema la kwamba watu tuzungumze, nakubaliana na wewe kwamba katika taifa la watu wote hawa kitu pekee ambacho kinaweza kutuweka pamoja ni kuzungumza matatizo yaliyopo ili tuyatafutie suluhu kwa pamoja. Inapokuja wakati wa uhai wa mtu, ni jambo ambalo halihitaji kuwa na mzaha hata kidogo. Ni jambo ambalo linahitaji kila mmoja alizungumze kwa uzito anaodhani atakuwa amesema kwa namna anayofanya, na yeyote anayesema asionekane kuwa mtu mbaya, kwa sababu wote tunakusudia kujenga nchi yetu. Nataka niombe tena Baba Askofu, kama viongozi wa kiroho tuendelee kushirikiana na serikali, Tuendelee kuwahudumia Watanzania. Watanzania wanahitaji maendeleo na Watanzania wanahitaji kuona nyumba zetu za ibada pamoja na sisi serikalini tunawapa huduma inayostahili kwa ajili ya kuimarisha hali zao, kuwaondolea umaskini, kuwapelekea miundombinu na kufanya Tanzania kuwa mahali bora zaidi kuishi pengine kuliko mahali pengine. Baada ya kusema hayo, Baba Askofu, nakushukuru tena kwa nafasi hii. Ninawatakia Dayosisi ya Mwanga kujipanga kwema wakati tukitafuta mbadala wa Baba Askofu. Serikali wakati wote, na hii ndio salamu ambayo Mheshimiwa Rais ameniambia niilete kwako Baba Askofu, yuko tayari kushirikiana na kanisa wakati wowote kukiwa na jambo ambalo serikali inatakiwa kufanya kwa ajili ya kuifanya dayosisi na kanisa liweze kufanya kazi zake za kitume za kuhubiri Injili. Na sisi wasaidizi pamoja na wenzangu tuliokuja nao, waheshimiwa mawaziri, wakati wowote kama kuna jambo mnadhani linahitajika serikali ifanye, tuko tayari mchana na usiku kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata huduma iliyo bora na wanaishi kwa fahari kwenye nchi yao. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.